Ni mtu ambaye yafanya ibada za wajibat. Hii ni sifa ya msingi katika mwanamume. Sasa wewe kama mume utajuaje kama wewe ni mwanamume mzuri? Jambo la kwanza, angalia dini yako. Japokuwa dini si kila kitu, lakini katika yote hakuna kitu muhimu kama dini. Na dini mwafahamu, awe ni mwenye ku practice dini ya Kiislamu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amebainisha ya kwamba wewe kama baba umeletewa posa, na posa hii imekuja kwa ajili ya msichana wako, binti yako. Ar-Rasul anakuambia mwanzo, angalia dini yake. Akiwa ana dini, ni mtu Mwislamu na yuwafata Uislamu, si Muislamu jina, nafikiri inaeleweka. Ni mtu ni Muislamu na yuwafuata mafundisho ya Kiislamu, yaswali, yafunga na ibada yake. Ni mtu wa tauhid, si mtu mwenye kufanya ushirikina, si mtu afanya kazi na uganga na uchawi. Ni mtu mwenye imani na takwa, na ni mtu ambaye ni muwahid, na ni mtu aliyekuwa mbali na mambo ya bid'a na uzushi. Hii ni sifa ya msingi kabisa katika ndoa. Wewe kama mume ukiwa uko nayo, basi sifa ya kwanza uko nayo, weka tika. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, idha atakum man tardawna dinahu, akiwajia mtu ambaye mumeridhia dini yake, mmeridhia na Uislamu wake, si Muislamu wa jina peke yake, lakini ni Muislamu wa kutenda vitendo, basi huyu mtampatia msichana wenu.